Sportco wameachia listi ya wanamichezo 25 ambao wanaongozwa kwa kulipwa zaidi mkwanja mrefu kwa muda wote. Wachezaji hawa mapato yao yameweza kujumuishwa kutokana na kile ambacho wanakifanya kupitia michezo husika, lakini pia endorsement deals pamoja na partnership ambazo wanazo nje ya michezo husika. Nafasi ya 25 imeshikwa na Derek Jeter, huyu anatokea nchini Marekani, ni baseball player, na kwenye listi hii ameingia kwa kutajwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 555. Nafasi ya 24 imeenda kwa Peyton Manning, huyu jamani ni mchezaji wa mpira American footballer, na kwenye listi hii anatajwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 570. Nafasi ya 23 imeenda kwa Oscar De La Hoya, huyu hapa ni boxing na anatajwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 580. Ameshika nafasi ya 23. Nafasi ya 22 imeshikwa na Jeff Gordon, huyu ni racing, anaendesha magari ya mashindano. Kwenye listi hii ameshika nafasi hiyo kwa kutajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 595. Nafasi ya 21 imeenda kwa Neymar Jr, huyu ni mwanasoka na kwenye listi hii anatajwa kulipa kiasi cha fedha dola milioni 615. Nafasi ya 20 imeenda kwa Lewis Hamilton, huyu pia anaendesha magari ya mashindano. Kwenye listi hii anatajwa kulipa kiasi cha fedha dola milioni 620. Nafasi ya 19 imeenda kwa Kevin Durant, huyu hapa ni basketballer kupitia ligi ya NBA huko nchini Marekani, na kwenye listi hii anatajwa kulipa kiasi cha fedha dola milioni 625. Nafasi ya 18 inashikiliwa na Manny Pacquiao, huyu hapa ni boxer, na kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 630. Nafasi ya 17 imeenda kwa Alex Rodriguez, huyu ni mwanamichezo kupitia baseball na anatajwa kulipwa kiasi cha fedha dola 650. Nafasi ya 16 imeenda kwa Mike Tyson, huyu ni mwanamasumbwi. Kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 775. Nafasi ya 15 imeenda kwa Greg Norman, huyu ni mwanamichezo kupitia golf. Kwenye listi hii anatajwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 815. Nafasi ya 14 imeenda kwa Shaquille O'Neal, huyu ni basketballer kupitia ligi ya NBA na kwenye listi hii anatajwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 870, huku nafasi ya 13 ikishikwa na marehemu Kobe Bryant ambaye alikuwa ni basketballer pia kupitia ligi ya NBA na kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 930. Nafasi ya 12 hii imeenda kwa David Beckham, huyu alikuwa ni mwanasoka na kwenye listi hii anatajwa kulipwa kiasi cha fedha dola bilioni 1.05. Nafasi ya 11 imeenda kwa Phil Mickelson, huyu jamaa ni mchezaji wa golf na kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.08. Nafasi ya 10 imeshikwa na Roger Federer, huyu jamaa ni mchezaji wa tennis na kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.12, na nafasi ya 9 imeenda kwa Michael Schumacher, huyu anaendesha magari ya mashindano yani racing, na kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.13. Nafasi ya 8 imeshikiliwa na Lionel Messi, huyu ni mwanasoka kutokea Argentina na kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.14. LeBron James kutokea ligi ya NBA, huyu ni mchezaji wa basketball na kwenye listi hii ameshika nafasi ya 7 kwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.17. Nafasi ya 6 imeshikiliwa na mwanamasumbwi Floyd Mayweather ambaye yeye anatajwa kulipwa kiasi cha fedha dola bilioni 1.2. Nafasi ya 5 imeenda kwa Cristiano Ronaldo, huyu ni mwanasoka kutokea Portugal na kwenye listi hii anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.24. Nafasi ya 4 imeenda kwa Jack Nicklaus, huyu ni mchezaji wa golf ambaye anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.38. Nafasi ya 3 imeenda kwa Arnold Palmer, huyu ni mchezaji wa golf pia na kwenye listi hii ameshika nafasi hii ya juu kwa kuingiza, yani kulipwa kiasi cha fedha dola bilioni 1.5. Nafasi ya pili imeenda kwa Tiger Woods, huyu pia ni mchezaji wa golf ambaye anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.1, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na aliyekuwa mchezaji wa basketball kutokea kwenye ligi ya NBA Michael Jordan, yeye anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.62. Haya ni mapato ambayo yameweza kujumuishwa kwa wachezaji hawa kwenye michezo mbalimbali kutokana na kile ambacho wanakifanya, lakini pia endorsement deals pamoja na partnerships mbalimbali ambazo wanazo. Kama ambavyo unaweza kutizama kwenye hii list, kuna wanamichezo ambao tayari wamekwisha kustaafu lakini wanalipwa kutokana na deals mbalimbali. Kwa mfano, Mike Jordan ameshika nafasi ya kwanza kwa kuingiza mkwanja mrefu zaidi na kuwapita watu kama kina Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na Floyd Mayweather kutokana na partnership ambayo anayo na kampuni ya Nike ambayo kila mwaka wamekuwa wakitoa matoleo mbalimbali ya viatu kupitia brandi ya jina lake. So jamaa utajiri wake kwa asilimia kubwa anatengeneza kupitia kampuni hii, yani partnership ambayo analipwa mkwanja mrefu kupitia dili hili na Nike. So hii ni list ya mastaa 25 upande wa michezo ambao Wanaongozwa kwa kulipwa zaidi kutokana na mapato kwenye vyanzo mbalimbali. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.